Mara nyingi mapenzi yakiwepo sehemu yote inakuwa ni ngumu kuachana kwa amani.
Vita ndo kubwa.
Yaani ile amani inapatikana mapenzi yakiwa yamekwisha.
Yeah.
Unaweza kukana, hivi mbona uliniumiza sana kipindi kile? Hivi uliamua nini ulifanya vile? Sababu tayari mapenzi yashakwisha.
Ila mimi nikwambie tu wazi Momo, mimi nawajua wanawake kwa sababu nimekutana na type mbalimbali ya wanawake na nimezaa nao.
Lakini Masekeseke yako
Wanawake wana kitu ambacho wamejiwekea kwamba yeye afanye lolote, mwisho wa siku ataonekana kama anaonewa.
Anaona sahihi.
Umeelewa vizuri? Na njia pekee ya kudili na mtu kama Gigy vile anavyofanya, anatukana, anafanyaje kwenye mitandao, ni kumpeleka mahakamani afungwe.
Ili kesi yake ishi.
Ili hiyo ndio mwisho wa haya yote.
Anafungwa kwa sheria ipi?
Anafungwa kwa sheria ya kumtukana mume wake
Sasa na kwa nini
Mume wake tena?
ambaye
amfunge?
Mzazi mwenzie.
alikuwa mume wake.
Kwa nini amfunge?
Kwa sababu moja, yule MOJAY asipomfunga Gigy, yeye ndo atafungwa. Sio kama unanielewa.
Hatukuelewi.
Yeye ndio atafungwa kwa sababu hii moja. Gigy atampanikisha, itafikia hatua yule atapanic kama hivi, anaenda kwake naye anaanza sasa.
Sawa.
Nimemsikia anasema, we teja wewe unakula unga elelelele, umeona bana, unavuta bange, sio vitu gani gani. Sasa yale maneno unabidi uende ukayadhibitishe wewe. Kumuita mtu teja, kumuita mtu anakula unga, anajua unga ni madawa ya kulevya.
Kula unga inamaanisha madawa ya kulevya.
Yes. Ni kosa kisheria kwenye nchi yetu mtu kukula unga, kuvuta madawa ya kulevya.
Oh.
Kwa hiyo sasa mtu akienda kukufungulia mashtaka ili uende ukamdhibitisha kwamba umemdhalilisha anavuta unga, na yeye unajua ni ambassador wa makampuni mbalimbali, unaweza kukuta makampuni yakajiondoa kwamba hatuwezi kudeal na mtu anayetumia madawa ya kulevya.
Anatumia madawa ya kulevya, naam.
Ndiyo.
Umeelewa vizuri? Unajikuta sasa lile linaanza kukugeukia tena wewe seki.
Inakuwa shida.
Sijui kama unanielewa.